Hata sijakutana na Caroline Wambui, maisha yangu yalikuwa kama kidimbwi kilichojaa matope hadi pomoni, jozi fupi na tamaa zilizokatika mapema kama nyasi iliyoangukiwa na jua kali. Nilikuwa naamini kwamba upeo wa mafanikio yangu ungeishia kuwahi baiskeli ya mkopo na chengo tambarare katika mitaa ya mabanda. Ulimwengu wangu uliketi ange, hususan kutoka nilipobwaga fuadi wangu kwa kumpenda Caroline. Nikajifunza kutazama mbali. Azimio langu la kumiliki magari ya kifahari, makasri yenye bawabu marangoni na hati ambayo mimi kama kijakazi wa familia ya Bwana Kahuthu, afisa mkuu serikalini, sikuwa nimewahi hata kuota. Hayo si maneno yangu mie Mhandisi Kahiga Mwangi, bali ni maneno ya Chuma ambaye nafsi yake inamsuta kwa yale aliyoyafanya kwa sababu tu ya kumpenda Bi Caroline Wambui. Na kusihi utulie kwa makini, tayari kwa simulizi hii ya kufana ng'ambo ya daraja, yani Across the Bridge. Kungoni. Kulikuwa na alfajiri ambayo jua lilichomoza kwa aibu, likikunjua miale yake kama mja aliyekuwa bado hajashiba usingizi. Katika maskani mwa Bwana Kahuthu, utulivu ulitawala kama sheria. Mlango wa mbele uliangaza, kuta za nje zilimetameta kama ngozi ya pweza iliyomiminiwa mafuta ya siagi. Bustani lilitosha kuwa masikio ya utajiri wake. Ndani ya utukufu huo kulikuwepo na ukimya ulioumiza, uliokata tamaa ya kuishi kwa wale waliokizoea kifungo cha upweke. Katika sehemu ya nyuma ya baiti lao, Chuma aliendesha shughuli zake za kila kaski. Alikuwa mvulana aliyekulia katika mazingira ya urarahoi uliomtengeneza kuwa mnyenyekevu kupita kiasi. Wazo la kujithamini halikuota ndani yake. Alijiona bure, dhaifu na mtu asiyestahili kuangaliwa mara ya pili. Alitamka mtimani mwake kuwa Muumbaji alimchonga kwa pupa, akamwacha na ubongo wa kuku na mwili wa insi. Alishughulika kimya kimya kama kivuli kisicho na haki ya kusikika. Ngange yake pia ilikuwa kuishi mbali kama sayari isiyoweza kutagusana na ile ya mwajiri wake. Caroline alikuwa kama ua la chupa lililofungwa dirishani. Urembo wake uling'aa kama zuhura. Furaha yake ilikuwa finyu kama njia ya msitu. Abu yake Bwana Kahuthu alikuwa kama sheria iliyokuwa ikitembea, mwenye midomo ya kuamuru na ozi za kuangalia kama bunduki iliyolenga shabaha. Maswahiba waliadimika katika aushi ya Caroline kama giza mchana. Alikosa uga wa kucheza, alikosa hata uhuru wa kupumua nje ya ratiba ya wavire wake. Ulimwengu wake ulikuwa kama santuri iliyojaa madaftari, walinzi na ukimya uliokuwa mzigo mkubwa kwa fuadi wa ujana uliotaka kusisimka. Macho ya Caroline yalivuka mpaka wa daraja la kijamii. Alianza kumuona Chuma kama kiumbe pekee mwenye umri wa rika lake. Mwanzo ulikuwa kumtupia macho tu kwa udadisi, hamu iliyochipua namna adinasi anavyotamani kilicho nje ya uwezo wake. Macho yaligeuka kuwa hamaki za ndani, hisia ambazo sheria na desturi hazikuamini kuwa zinaweza kuwepo kati ya binti wa mstahiki na mjakazi kutoka ardhi ya uchochore. Chuma hakudhubutu hata kuwaza kuwa Caroline angeweza kumfikiria namna ya habubu na habuba wake. Alijificha ndani ya giza la fikra zake za kuidharau nafsi hiyo. Alihofia hata hewa aliyopumua, akiogopa kuwa angezungumza sana angeonekana kuwa mwenye madaha. Caroline aligeuka kuwa mto wa kumfuata aste aste. Miko thabiti iliyokuwa imeshika usukani ilipigwa dafrau mara ya kwanza wakati Caroline aliposimama karibu na kijibaiti cha Chuma usiku. Ulimwengu wote uligeuka kuwa mwanga wa siri ambayo hakika ilipaswa kusalia kizani.
Chini ya utulivu wa nyota zilizowazunguka kama mashahidi wasiozungumza, Caroline na Chuma walipishana na upweke kwa mwili na hisia. Kwa kutwa kucha uhusiano wao uliendelea kupata shibe, ukagandana mithili ya maji na maziwa. Walitaniana hata mbele ya wazazi wao, utani ambao ulikaa dharau, ila kwa macho yao ulikuwa mahaba. Chumba cha Chuma kikawa ndicho ikulu ya makutano. Kubisha hodi kwenye chumba hicho, mahaba yao hayakuhitaji karibu. Usiri huo ukajifungua matokeo ya ujauzito ulioleta mfululizo wa taharuki, hofu na mabadiliko ya hatima. Bwana Kahuthu alipogundua yaliyojiri, ghadhabu zake ziliongezeka kama moto uliomwagiwa petroli. Kwa mdomo mkali na mbinde za mamlaka yake, Bwana Kahuthu alijaribu juu chini kupasua daraja walilovuka. Caroline alikataa abadan katan kuachana na kilichokuwa chanuko la mtima wao. Kipusa Caroline alisepa kwa kina Chuma na safari ya vurugu ikaanza kutokota. Kesi ikafunguliwa, mijadala ikafanyika, hatima yake ikaamuliwa na mahakama ambayo kwa bahati isiyotarajiwa ilimtupia Chuma jicho la huruma. Chuma alishinda kesi na ushindi huo ndio ulikuwa mwanzo wa matatizo yake. Kifungua kinywa cha mapenzi hakikutosha kumrisha mpendwa Caroline. Aliyekulia kwenye mapazia ya ukwasi alihitaji ustarehe ambao Chuma hangeweza kuumudu. Chuma kwa moyo uliovunjika na dhamira ya kutopoteza aliamini ni roho yake ya pili, alijitupa katika ulimwengu wa kutafuta darahima kwa hali na mali, hata kudadavua kwa toharamu. Mwenyewe aliendelea kujiambia kuwa Caroline alipanda mbegu ya tamaa ambayo ilimfanya aone kuwa dunia ina ladha tamu ile maskini hawakujua. Ukuta thabiti ulihitaji kuvunjwa ili kuyafikia yale yaliyofichwa ng'ambo ya daraja la uchumi. Kila mbinu alijaribu haikutosha. Shinikizo la kuona Caroline akiumba katika umaskini ulimvuta kama mawingu meusi yaliyotengeneza tufani. Akaanza kupora pesa za bosi wake wa baa, akaingia katika mikoba ya uhalifu. Chuma alihusika kwenye shambulio la watalii kule Mombasa, akapoteza ule mwanga hafifu uliokuwa umebaki ndani ya nafsi yake. Baadaye hakurudi tena kuwa yule kijana aliyeamini kuwa ana thamani ndogo. Sasa aliacha kujidharau na badala yake akaanza kujiona kama mtu aliyefungwa katika safari ya hatima iliyojaa upepo wa tamaa na huzuni. Uhalifu ukawa nguo aliyovaa kama koti la baridi. Akaingia katika upwagu wa benki, akaibuka na fedha nyingi kuliko alivyowahi kushika. Jenje hizo hazikumletea furaha, zilimpa kivuli cha mtu mwingine, mtu asiye na mizizi, mtu aliyevaa utajiri kama ngozi isiyolingana na mwili wake. Alipojitokeza kwenye klabu ya gofu alikokuwa Bwana Kahuthu, Chuma alihisi dharau iliyopuliza kama dhoruba kali. Alijiona ajinabi katika ng'ambo aliyokuwa akitafuta kwa nguvu zote. Uchungu na ghadhabu zilimperemba Caroline, akapandwa na mori kupitiliza. Caroline alipotazama vile Chuma alivyochuma kiburi na dharau, alikatakata mahaba yao kadamnasi haraiki. Ulimwengu wake Chuma ulipasuka vigae vigae kama chungu kilichoanguka kwenye jiwe. Kwa kweli kitumbua kimeingia mchanga katika mahaba ya Chuma na Caroline. Je, wataweza kuuziba ufa au itakuwa ni kuwezeka ukuta mwingine? Usikose sehemu ya pili ya Ng'ambo ya Daraja papa hapa Moscah Line TV kwa saa kama huu wiki ijayo, na mie wako Mhandisi Kahiga Mwangi. Baraka.